Mkubwa, tumekutana tena kwa tafakari ya neno la Mungu ambayo ni mfululizo wa tafakari za kila Jumapili. Na leo nitajikita zaidi kwenye somo la Injili ambalo linatoka Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 mpaka 37. Tusikilize hayo maneno ya Mungu. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa na taifa la Mungu, hii injili tuliyoisikia inatafakarisha sana, na mimi nimeipenda kwa sababu ya tendo hili kubwa sana la kimungu alilofanya Bwana wetu Yesu Kristo, kumfanya huyu mtu kiziwi ambaye alikuwa hasikii wala hasemi, kumwezesha kusema na kusikia pia. Mtu huyo bila shaka alihitaji uponyaji huu, na wale watu ndugu zake waliompeleka kwa Yesu walijua kwamba Yesu kweli atafanya huu uponyaji. Kwangu mimi inanigusa sana. Tutambue kwamba lengo la miujiza ambayo alifanya Yesu, pengine pamoja na mambo mengi tunayoweza kusema, lakini hasa lengo au malengo yalikuwa ni mawili ya Yesu. Kitu cha kwanza, kwa mfano, kumponya huyu kijana, huyu mtu ambaye alikuwa ni hasikii wala hasemi, alikuwa ni kiziwi. Lengo kabisa la Yesu la kwanza kwa mtu kama huyu ilikuwa kwamba kumponya ile hali aliyokuwa nayo, kumfanya basi awe mtu ambaye ametoka katika hali ya ugumu wa maisha aliyokuwa nayo, vifungo alivyokuwa navyo, na kumweka huru. Mtu hakuweza kuongea. Fikiria kama wewe huwezi kuongea, pengine kwenye familia zetu wapo watoto ambao ni viziwi, tunakutana nao, tunao kwenye familia zetu, hawezi kuongea, hawezi kusikia, au ni pungufu moja ambalo kwa kweli linamfanya yule anayekuwa katika hali hiyo kupata ugumu wa maisha. Kwa Yesu lengo lake la kwanza ni kumweka huru. Lakini lengo la pili ni kumfanya huyu mtu pamoja na wale wengine watakaoona watambue kwamba Yesu anaweza yote. Na ndiyo maana umesikia wale watu baada ya kuona muujiza huu kwa huyu mtu aliyeletwa na kuponywa ukiziwi wake, walisema ametenda mambo yote vema, viziwi wafanya wasikie na bubu waseme. Kwa Yesu alitaka kutoa ujumbe kwamba mimi ni nani, watambue kwamba ni nani, kwa sababu hakuweza kuyaona mambo haya yakitendeka miongoni mwa watu wengine. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia haya yote. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake anayotenda katika maisha yetu, miujiza kama hii. Na pengine hata sisi wenyewe tukijitafakari kwa undani kabisa katika maisha yetu, Mungu anatutendea mema mengi, ila useme hatujakaa chini na kutafakari na kuona kwamba Mungu amenitendea hili, Mungu amenitendea hili ile. Miujiza ni mingi, lakini hatujaifahamu. Mungu anatutendea mema mengi. Ndiyo maana kila mmoja wetu achukue nafasi na kujitafakari, hivi Mungu amenitendea nini? Pengine muujiza mkubwa ni wa kutufanya tuishi. Tunalala usiku tunakuwa kama wafu, na anajua kwamba kesho ataweza kuamka tena na kuendelea na maisha. Tunafanya shughuli zetu, tunapanda mazao, mfano mvua zinanyesha yanakuwa, yangeweza kuharibika. Tunafanya biashara zetu, nana anawaleta wale wateja, pengine tunafanikiwa. Tunafanya shughuli zetu, familia zetu zinalindwa, familia zinapata watoto, watu wanabarikiwa. Kwa Mimi naona hiyo ni miujiza ya kipekee kabisa. Je, we Mungu amekufanyia nini katika maisha yako? Wengine amewaponya magonjwa yao waliokuwa nayo. Mambo ni mengi, miujiza ni mingi Yesu ametutendea. Ila sema sisi tunaichukulia poa, tunaichukulia kwamba ni mambo ya kawaida. Na tunachukulia kwamba labda Mungu alipaswa kufanya hivyo. Kama vile ambavyo ukiwa kama shuleni mtoto anafaulu mtihani wa darasa la 7 wa kidato cha 4 au chuo, hawashukuru pengine walimu wake au walezi wake hata wazazi wake. Ni kama anaona kwamba walipaswa kufanya hivyo kutimiza wajibu wao. Pengine sisi ndiyo maana tunaichukulia kitu cha kawaida, hatumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miujiza mingi anayoitenda. Mungu anatenda miujiza mingi sana. Na tunapoyafanya haya, inanikumbusha wakati wa ubatizo. Mtu anapobatizwa na kukamilisha ubatizo, huwa padre anagusa mtu anayebatizwa hasa mtoto masikioni pamoja na kinywani kwa kidole gumba. Anasema Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ni efata hiyo tunaita, maana yake funguka, kwamba Mungu anamwombea yule padre anamwombea au yule anayebatiza anamwombea yule mtoto kwamba yeye ni sasa ni kama kiziwi, lakini amfumbue uzi wake kiroho aweze kusikiza neno la Mungu. Lakini vile vile na mdomoni aweze kwa mdomo wake kuiungama imani ya Kikristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumshukuru Mungu kwa hayo yote na tumuombe tuzidi kufunguka. Wewe una ukiziwi upi? Pengine ukiziwi inaweza ikawa ukiziwi kabisa, ukiziwi kwa maana ya kutosikia na kutoweza kuongea, lakini unaweza ukawa na ukiziwi ambao huwezi kuishi kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa na ukiziwi wa kutolisikia neno la Mungu, kutolitilia maanani. Unaweza ukawa na ukiziwi wakiwa na kiburi, unahitaji uponyaji. Unaweza ukawa na pungufu pengine ya kuzifuata amri za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa ni kiziwi pengine usikii wala utendi yale maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa wazazi wako, hutimize amri ya nne ya kuheshimu baba yako na mama yako. Je, wewe shida yako ni nini? Na je, pengine tunahitaji huo uponyaji? Na inawezekana pengine katika maisha yetu ya kila siku sisi wenyewe tunaweza tusijipeleke kwa Yesu na kuomba msaada. Tunaweza sisi wenyewe tujipeleke kwa Yesu kuomba msaada wa uponyaji. Tunaweza sisi wenyewe tusiangalie mapungufu yetu. Tunaweza tukawa tunajiona kwamba tunayotenda ni mazuri, na ndio maana hata watu wengine wakiambiwa kwamba fulani, mbona unafanya hivi, kwa nini usijirekebishe? Tunasala, tunajiona kwamba sisi tuko wakamilifu. Na ukiona mtu amekusaisha, amekuongoza kwamba jirekebishe hapa, mshukuru Mungu, huyo anakupenda sana. Twende kwa Yesu sisi wenyewe tujipeleke, lakini kama tunaona hatuwezi pengine na tumeshindwa, sisi tunaomzunguka mtu husika, hebu tumpeleke kwa Yesu aweze kutuponya. Yesu aweze kutufanya tusikie neno lake. Yesu aweze kutufanya tutende matendo yaliyo mema, na uona sisi ndio ukiziwi wetu. Kila mtu ni kiziwi kwa namna yake. Jitafakari, useme kwamba mimi ni mkamilifu. Sote tunahitaji ukamilifu mbele ya Mungu. Na tumalizie kwa sala hii kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kutambua dhambi zetu, atujalie kutambua mapungufu yetu, atujalie kutambua magonjwa yetu ambayo pengine ya kiroho ambayo hayatibiki hata hospitalini. Na Mwenyezi Mungu kupitia sala hii basi tujalie tuweze kuyafahamu hayo yote na tuje kwako tukitafuta uponyaji. Na hata pale tunaposhindwa kuyafahamu hayo yote, Mungu wewe watuona mpaka ndani, tujalie uponyaji tunaohitaji. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.